Jina langu naitwa Agata. Kwa sasa nina umri wa miaka 33. Nimemaliza chuo kikuu cha Dar es Salaam na nimechukua elimu yangu ya uchumi. Kipindi nipo sekondari, mama yangu na baba yangu walipambana sana sana kuhakikisha kwamba nafikia lengo zuri, na walinisisitiza sana, Agata mwanetu, soma sana ili uje kutuokoa. Na kweli nilijitahidi kadri ya uwezo wangu na nilijifosi na nilisimamia vizuri kabisa mpaka kuhakikisha kwamba nafika sekondari, namaliza form 6 na kwenda chuo kikuu. Katika hilo nashukuru sana kwa sababu wazazi wangu walijitahidi na kiasi kwamba nami nimesoma mpaka hiyo degree yangu ya uchumi. Lakini kwa bahati mbaya mpaka sasa bado sijafanikiwa kupata kazi. Lakini ndugu yangu unaonisikiliza, kuna simulizi nitaka nikupe nzuri sana inanihusu mimi na maisha yangu kiujumla. Kama ambavyo nimekuambia, mpaka sasa hivi sijapata ajira na nimejiajiri mwenyewe. Huwa sasa hivi nashona cherehani, wakati huo nikisubiria sehemu ambazo nimepeleka maombi yangu kwa ajili ya kupata kazi. Kipindi niko chuo mwaka wa kwanza, nilijiingiza katika mahusiano ya kimapenzi na kijana mmoja bodaboda ambaye yeye mara nyingi alikuwa anapaki katika mgundi karibu na pale chuoni, yani kwa bondeni. Na kipindi hicho kama unavyojua tena wasichana wa chuo tunakuwa tunapambana ili kusoma, wakati mwingine tunahitaji mahitaji yetu madogo madogo. Kweli wazazi wangu walijitahidi kadri ya uwezo wao, ingawa hali zao hazikuwa nzuri, lakini walikuwa wakinipa kiasi ambacho kilikidhi kiasi. Lakini pia kama msichana nina mambo yangu mengine pia, kwa hiyo nilijitahidi pia kuhakikisha kwamba ninafanikisha. Basi nikaingia katika mahusiano na huyo mkaka bodaboda mwaka wa kwanza. Tukawa tukajitahidi hivyo. Alinipenda sana, alikuwa anaitwa Jose. Jose mara nyingi alikuwa akinisisitiza sana juu ya kusoma, na aliniambia nijitahidi sana nisome ili ndoto yangu nifikie. Hakuwa ni mvulana mbaya, lakini pia aliniambia yeye anapambana kadri ya uwezo wake na bodaboda na kuhakikisha kwamba ananisaidia katika sehemu ambapo yeye au mimi nitakuwa nahitaji, na yeye pia atakuwa na uwezo napo kutatua tatizo hilo. Jose katika hilo kusema kweli aliniahidi sana na alikuwa akifanya hivyo. Sasa nilipofika mwaka wa pili chuoni, Jose alinipa ujauzito, lakini sikumwambia. Baada ya kuona tu tofauti, tumbo langu liko tofauti, nikanyamaza kwanza. Naona nikasikilizia kwanza, kama unavyojua tuna wasichana sisi watu wa siri. Basi nikajisikilizia, kujisikilizia, nikagundua kwamba kweli mimi ni mjamzito. Nikaenda nikamwambia mama, kama unavyojua wasichana sisi siri zetu kubwa ni na wazazi wetu wa kike. Basi nikamwita bibi mkubwa, yani mama yangu, nikaongea naye na kuongea naye nikamwambia mama, mimi bwana mpaka sasa hivi nina ujauzito, na ujauzito naona huu ni mwezi sasa unaelekea mwezi wa pili, lakini ujauzito huu mimi amenipa bodaboda ambaye ananipakiaga, ananipelekaga chuo, nikishuka njiani ama nikichelewa nampigia simu ananifuata. Kwa hiyo nina mahusiano naye huyo bodaboda ambaye anaitwa Jose. Kiukweli ndugu mpenzi msikilizaji, mama alikasirika sana. Alinifokea kiasi kwamba nikasema hii ni hatari. Akaanza kusema, hivi Agata, wewe una akili timamu kweli kweli kabisa eh? Kwa akili yako wewe unasoma chuo, elimu yako ya chuo sasa nimepambana mimi na baba yako tunauza vitu vidogo vidogo, mimi nachoma vitumbua, baba yako anahangaika mjini Kariakoo huko kutembeza viatu na nini, we usome ili uje kutukwamua kimaisha.
Leo hii unapewa ujauzito na mtu masikini, yaani bodaboda. Hasa bodaboda na elimu yako wewe mtafananaje baadaye hapo? Mama yangu alizungumza maneno hayo. Kweli kwa kipindi kile mimi sikujua, nilijua tu kweli mimi ni mbora kuliko yule bodaboda. Nikasema kweli mama, unachosema kweli, sasa tunafanyaje? Kwa mama akanishauri akanambia, cha kufanya hapa mwanangu Agata hakuna kingine kinyume na kutoa huu ujauzito. Nikamwambia sawa mama, sasa tunafanyaje? Basi mama akapanga mipango, tukaenda sehemu nisingependa kuitaja, si jambo zuri sana. Tukaenda tukataka kufanya mazingira ya kufanya ile abortion. Lakini Mungu alivyokuwa wa ajabu, ninavyokuambia, Mungu, ule ujauzito ulikataa kutoka kabisa. Yaani nilijitahidi kadri ya uwezo wangu, lakini sikuweza kuutoa. Na mama alijitahidi, tukanywa dawa hizi, mara za kienyeji, mara dawa tofauti tukanywa, lakini ujauzito ule hakuweza kutoka. Sasa nikasema nafanyaje hapa? Basi tukakaa mimi na mama chini tukajadiliana. Mwafaka wetu ukafika kwamba nisitoe ujauzito basi tena, kwa sababu inawezekana ikanisababishia hata kifo. Basi mimi nikaachana nao, kwa kuwa chuoni sisi ni watu wazima, sio wanafunzi wa kawaida. Kwa maana tunaruhusiwa, unaenda inapofikia wakati unaenda unafanya, ukiona hali ngumu basi unaomba ruksa, unapewa ruksa. Baada ya kujifungua utaenda unaendelea na masomo kama itakuwa hali sio nzuri sana. Basi mimi itabidi sasa nipambane na uhalisia huo kwamba anyway ngoja tu ni ulee huu ujauzito. Lakini kule Jose sikumwambia chochote, nikawa naendelea. Sasa Jose akawa kama kawaida ananivizia, ananipigia simu. Sasa baada ya maneno makali yale ya mama, nikaona bora tu namba ya Jose nifanyeje? Nifute. Kwa maana nikafuta namba yake na nikatafuta laini nyingine. Kwa hiyo Jose akawa hanipati. Na kipindi hiko mimi nilikuwa nafanya mahusiano na Jose, sikufanya ukaribu sana marafiki zangu kuwajulisha kwamba mimi natembea na bodaboda. Kama unavyojua tena chuoni sisi watu wa mashauzi, utakuta mtu bwana yake labda anafanya kazi sehemu fulani nzuri, wewe leo ukamtambulisha shemeji yake ni bodaboda, watu wengi watakucheka. Kwa hiyo mimi nilifanya siri tu juu ya mahusiano yangu mimi na Jose. Basi masiku yakaenda, mimi nikawa naulea ule ujauzito pamoja na mama akinisupport zaidi bila Jose kujua. Sasa Jose akawa ananitafuta tafuta, hakuwahi kunipata kwa sababu nikawa sasa naenda kwa timing chuo ili tusionane, kwa sababu yeye alikuwa anapaki huko, kwa hiyo alikuwa anasubiri mimi mpaka kwa simu, na hakumjua rafiki yangu yote hata mmoja ambaye, kwa sababu sijawahi kumtambulisha. Basi Jose akawa anapambana hivyo, akanikosa. Ndio mahusiano mimi nikayaua baina ya mimi na Jose. Baada ya hapo nikakaa mpaka ujauzito wangu nikajifungua. Nilipomaliza kujifungua nikabaki nyumbani, nikawa nikimlea yule mtoto. Yule mtoto alikuwa anaitwa Amosi, tulimpa jina la Amosi. Alikuwa mtoto wa kiume. Yaani kiukweli amefanana sana na baba yake Jose. Yaani amefanana kweli kweli na baba yake. Sasa tukawa tunajadili na mama, sasa tunafanyaje mama yangu? Huyu mtoto ndo hivyo amekataa kutoka na amezaliwa, tunafanyaje? Basi mama akasema jina si tumeshampa Amosi. Sasa tumuite Amosi nani? Akasema muite tu hilo jina la babake, lakini mimi sitaki kumuona hapa huyo bodaboda. Haya, mimi nikamwambia sawa mama, hakuna shida. Basi tukamuita yule mtoto Amosi, Amosi Joseph. Haya, basi mimi tukaendelea kuishi na mama pale. Baada ya hapo nikawa namwachia mtoto mama, sasa mimi naelekea chuo kwenda kuendeleza elimu yangu. Kule chuo nikapambana, nikapambana kiasi cha kutosha kabisa, na nikapata degree yangu nzuri kabisa ya kusomea mambo ya uchumi. Nikatoka hapo sasa nikarudi mtaani. Sasa niliporudi mtaani ndio nikaona sasa kumbe kusoma ni kuzuri, Lakini mara tu unapopata kazi, lakini kama hivi hivi natakiwa upambane na ujiongeze. Basi mimi nikakaa kwa muda mrefu mtaani nikipeleka application, najua tena nafasi zenyewe zinakuwa chache, wasomi tuko wengi. Nikasema sawa, ngoja tu mimi nijipambanie. Nikawa sasa nikaona bora nijifunze tu cherehani, nikawa nimenunua cherehani yangu pale, nikaanza kushona shona. Sasa wakati naendelea kushona, naendelea kushona cherehani ile pale nyumbani, naendelea kweli, wakawa watu wanakuja kuja, napata hizo 200 200 za kula na nini. Sasa kuna siku nikawa nawaza, jamani, huyu mtoto kweli namuita Amos Joseph, lakini huyu baba yake sasa yuko wapi? Na mtoto ni copyright na baba yake, yani kama kambandika. Nikasema haya, mimi sijui nifanyeje tena ili swala likae sawa. Lakini ile hali mimi iliniumiza sana, kwa sababu mama ndo alishamkataa yule bodaboda, akaniambia siwezi kuwa na mapenzi na bodaboda na mimi msomi, lakini leo hii msomi mimi nachona cherehani. Nikasema haya, huyu mtoto anaweza akaja kukua. Siku moja akaniuliza mimi mama yake, baba yuko wapi? Je, mimi nitamjibu kitu gani? Kwa kweli itakuwa ngumu. Basi mimi nikaona haya, hamna shida. Nikawa najawa na mawazo kwa kweli. Siku moja nikaenda kwa mama, nikakaa naye, nikamwambia mama, kiukweli hii ni changamoto, kwa sababu huyu mtoto atakuwa ataniuliza bwana baba yuko wapi, mimi nitamjibu nini? Mama akaniambia mwambie kafariki muda mrefu tu ili asimjue. Mwanangu wewe, mimi nimekusomesha kwa gharama, kwa hiyo huwezi kuwa na bodaboda eti uwe na bodaboda. Mimi sikutaka kabisa, sababu mimi nitaka wewe usome, na nina mashaka huyo bodaboda huyo amekuharibia sana baadhi ya vitu vyako. Mimi nikamwambia kweli mama, lakini unajua alinipenda sana yule mkaka na alipromise kunioa. Lakini ndio hivyo tena, mimi msomi na nilitegemea kwamba mimi nikisoma nitapata kazi nzuri, kwa siwezi kuishi na bodaboda kama ulivyoniambia. Lakini kwa maisha ninayoona sasa, una bora ningekuwepo hata na yule bodaboda. Mama akasema, hamna mwanangu Agata, usiwe na wasiwasi. Kwa kuwa una vyeti vyako, unadhani unaweza ukapata kazi, usiwe na wasiwasi, vumilia tu. Basi mimi nikawa naendelea kushona kama ilivyo kawaida, nashona, watu wanakuja hivyo hivyo, lakini kichwa changu nakuwa nawaza juu ya yule mtoto Amos, baba yake itakuwaje? Kwa sababu ni copyright kabisa na baba yake. Na yule bodaboda kusema kweli hakuwahi kunidharau hata siku moja. Aliniheshimu na kuhakikisha kwamba mimi ni mtu wake. Basi miaka ikapita, ndugu mpenzi msikilizaji, siku moja nikawa nilinunua smartphone, ilikuwa ni simu ya aina Samsung. Nikawa na pekua pekua kwenye mtandao. Unajua tena mtu unakaa kwenye mtandao unaangalia angalia vitu YouTube, una cheki cheki baadhi ya vitu. Basi katika kupekua pekua nikaona matangazo ya kazi, wanasema tunahitaji mtu ambaye amesomea mambo ya uchumi, mwingine anajua accountant, mwingine sijui nini. Nikaona matangazo kibao ya kazi, kampuni inaitwa, umeona, ikatajwa pale jina ile kampuni, naikumbuka sijui ilikuwa inaitwa kampuni gani, lakini si vizuri kuitaja hapa, itakuwa kama nimedhalilisha jambo. Basi nikawa hivyo. Basi nilipoona ile kampuni nikasema, hii kampuni nadhani ngoja nipeleke application. Lakini cha ajabu katika ile kampuni ni kwa sababu ni wametoa matangazo ya brochures zile vipeperushi, wakatoa na matangazo yao pale kwenye runinga, kwenye mitandao, lakini kwenye ile kampuni pembeni kuna picha ya mkurugenzi. Sasa ile picha ya mkurugenzi nilivyoikuwa naitazama, nikitazama hivi namuona ni mkaka, mbona kama namjua. Kila nikimwangalia yule mkaka vizuri, ni Jose ambaye ndio alonipa ujauzito wa mwanangu Amos. Nikasema Jose boda boda, mbona kaekwa picha kwenye kampuni hii? Lakini pale juu akaandika ni Managing director, yani hiyo ni meneja mwajiri, yani mkurugenzi. Basi nikaangalia pale, nikasema huyu kwani imekuwaje? Hebu ngoja, kuna namba za simu pale. Nikaandika application yangu, nikasema ngoja niende. Basi nikaenda mpaka kule. Nilivyofika siku ya pili, nilijiandaa vizuri, nikaweka manani yangu, CV zangu na kila kitu, nikasema ngoja niende. Basi nikaenda, tukakutana watu kibao nje, tunasubiri mkurugenzi afike. Basi tukakaa pale na tukakaa tunasubiri tupeleke application zetu. Basi tulipofika pale, application zile ikafika mida kama saa 4 asubuhi, akaja jamaa mmoja hivi, sijajua yule ni nani mule katika kampuni, akawa ndo anapokea sasa application zetu. Kazipokea zile application zetu. Baada ya hapo, unaona akawa na nani sasa anasema, he, tunawaita mmoja mmoja, ila tunamsubiri mkurugenzi afike mmoja mmoja, ili mfanyeje, mfanye interview. Basi tukawa sasa tunafanya hivyo, tunasubiria, tumejazana watu kibao tu, tukawa tunafanya maongezi pale nje kujua kitu gani kinaendelea na nini tutafanikiwa au la. Tumekaa nje tunasubiri. Kama unavyojua tena sehemu ya interview mambo mengi hutokea, kila mmoja husema lake, huyu anasema hili, mwingine naye anasema hili, sisi tunasikilizia. Basi baada kama masaa mawili hivi kupita, ndipo mkurugenzi akafika. Lakini mkurugenzi yule wakati anashuka ni amenenepa, amekuwa ni mnene, anang'aa. Lakini kila nikimtazama ni Jose ambaye alikuwa mpenzi wangu chuo, alikuwa boda boda. Sasa mimi najiuliza, huyu Jose kufikia huku amesoma ama amefanyaje fanyaje? Hapo ndo maswali najiuliza kichwani. Na huyu ndio baba watoto wangu alionipa ujauzito, ingawa mimi sikumwambia kwamba ujauzito wako, kwa sababu mama yangu alishanikataza kuwa na mahusiano na boda boda. Sasa hapa niko njia panda. Nasema okay, anyway, ngoja kwanza nifate kilichonileta alafu tutajua. Basi interview ndani ikaanza, yeye ndo mkurugenzi sasa. Akakaa, akawa mmoja mmoja anaitwa. Watu wakaitwa, anatoka huyu, anaitwa, anatoka huyu, anahojiwa, anaitwa, anatoka huyu. Basi tukahojiwa, wakahojiwa watu hivyo hivyo, mara ikafika zamu yangu sasa kwenda kuhojiwa. Wakati naingia mle ndani ndo nikamkuta Jose na uongozi mwingine. Unaona, uongozi mwingine umekaa pale unasubiria interview. Nikaitwa Agata, nikaenda mpaka pale, kwenda pale wakaanza kunifanyia interview. Lakini wakati ananifanyia interview, yule Jose akawa ananiangalia sana, yule mkurugenzi akawa anasoma vitu vyangu, ananitazama, kama kuna kitu anataka kuniuliza, ila kutokana yuko na wenzie akanyamaza tu kimya. Unaona, ilipofika zamu ya kuhojiana na yeye akawa ananihoji vizuri, akanambia okay, ulisoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, eh? Ulisomea mambo gani? Jina Agata, umeona Francis. Ili jina yeye alikuwa analijua, unaona, ingawa miaka imepita. Akaniangalia naye akawa ananifananisha. Akaniambia mbona kama nakufananisha? Nikamwambia huenda tukawa tunajuana. Akaambia okay, anyway, ngoja tu nimalize kazi basi, wewe usiondoke, nisubiri hapo nje ili tufanye nini? Tukumbushane. Akaniambia basi sawa. Wakati huo mimi sasa nikasema huyu kweli naye ananikumbuka kama ambavyo mimi namkumbuka. Nikasema sawa. Baada ya ile interview mimi nikatoka nje, nikawa sasa namsikiliza, unaona, namsubiria yeye amalize interview. Kweli alichukua muda mrefu kumaliza ile interview, takriban baada ya pale mimi nilivumilia nje kama masaa 5 ama 6 hivi. Ndio baadaye sasa nikamwona anatoka. Kutoka mimi nikamfuata, kumfuata akaniambia okay, anyway, akawa sasa anaongea na mimi. Habari za siku nyingi. Ah, salama, unanikumbuka? Mimi nikamwambia mimi bwana na wewe sura kama inakuja inakimbia, lakini kimoyomoyo najua kabisa huyu fulani. Na yeye akaniambia mimi bwana nisikufiche dadangu, Wewe nakufananisha na binti mmoja alikuwa anaitwa Agata. Huyo binti mimi nilikuwa na mahusiano naye kipindi hiko, mimi niko bodaboda maeneo ya karibu na chuo kule, lakini jina lake la baba yake pia lilikuwa linaitwa hivi hivi Agata Francis, lakini sura pia kumbuka nilikuwa na mahusiano kipindi hiko. Mimi sasa nikamkumbusha, nikamwambia mlikuwa tunaendaga lodge fulani hivi. Yule Jose akacheka sana. Akacheka da, akasema kweli ni wewe sasa. Maana unajua mpaka maeneo ambayo tulikuwa tunakwenda. Basi tukaanza kufly pale, tukacheka, akaniambia anyway njoo twende kwenye gari yangu. Tukapanda kwenye gari, tukasogea kidogo, tukaenda sehemu hivi kama kuna ka restaurant, tukashuka pale kwa ajili ya kwenda kupata lunch. Basi Jose akanichukua mimi mpaka pale lunch, tukawa tunakula huku tunapiga story sasa. Maana sasa baada ya interview sasa tukawa sasa tunakumbusha mambo ya mbali. Basi tukakumbushana na Jose. Jose akaniambia we Agata, Agata Francis, da mpenzi wangu, nakukumbuka sana kwa sababu ulinipotea alafu sikuelewa ulinipoteaje. Kwanza ilikuwaje? Hebu nipe story. Mimi nikasema hapa sasa leo ni mtihani, maanake hii story ni ndefu kweli kweli, nitamwanzaje, nitamwambiaje na atanielewaje? Kwa sababu nikimwadisia kama ilivyotokea kwa upande wa mama kunikataza hivi na hivi, atanigundua kwamba kumbe walinikataa kwa sababu sikuwa na kitu. Na mimi pia natamani kuwa naye kwa sababu sasa hivi ni mtu mwenye mafanikio. Na mimi ilikuwa sio chaguo langu kusema nani chaguo langu kumkataa yeye, hapana. Mama tu aliniambia kutokana huyo mtu ni boda boda, atakuwa hana manufaa na wewe. Sasa hapa najiuliza nimpe story ipi nzuri au nifanyeje? Nikasema ngoja nitumie ujanja wangu. Basi kwanza nikamuuliza swali, Jose, kwanza umeoa? Akaniambia mimi nimeoa na nina watoto wawili, na ile ndo kampuni yangu, na sio ile tu, na kampuni kubwa tu, nyingine iko Mwanza, nyingine iko Mbeya, nyingine iko kanitajia mikoa takriban, yani Tanzania kama mikoa michache sana kampuni yake ambayo haijasambaa, lakini yote ipo huko, branches zake zipo. Nikamwambia sawa. Akaniuliza na mimi, je, wewe umeolewa? Nikamwambia mimi bwana sijaolewa, lakini tu nilikuwa na mahusiano na mkaka mmoja, ndio hivyo tena, mahusiano ya kawaida, lakini baadaye tukatengana, tukashindwana, lakini mimi sijaolewa. Akaniambia kweli? Akaniambia na basi hakuna shida, lakini mimi nina mke tayari, nina watoto, umeona. Kwa hiyo pale kazi mimi nitakupa, na nadhani kuna kitengo nitakuweka kizuri tu, wala usiwe na wasiwasi. Kwanza katika hilo nikafurahi, lakini pili nikatamani sasa kumwambia kwamba mimi nina mwanao, sasa naanzaje? Basi kwa kuwa nilikuwa na simu kubwa na picha ya mtoto naye kipindi hicho, sasa mwanangu Amos anafikisha miaka 6, nikamuonyesha, nikamwambia hebu mtazame huyu mtoto. Akaangalia akasema huyu mtoto huyu anafanana na mwanangu wa kwanza. Huyu mtoto wa nani? Nikamwambia bwana, nikwambie kitu Jose, kama utanielewa utanielewa, na kama hutonielewa hautonielewa, na siwezi kukulazimisha. Lakini bwana Jose, nikwambie tu ukweli, mimi chanzo mpaka wewe tukawa hatuonani kiuhalisia kwamba mimi kipindi kile nilipata ujauzito wako. Sasa basi nikasema ujauzito huu, manake baba alinisema sana, na baba alinisema sana, mama alinisema sana, kwa sababu kipindi kile nasoma kweli, tukataka kwenda kufanyaje, kutoa. Na mimi nilishindwa kukwambia kwa sababu niliogopa, kwa sababu mambo yangekuwa mengi. Tulitaka kuutoa huu ujauzito, lakini ulikuwa ujauzito wako, lakini tukatumia madawa tofauti, madawa mengi na mama tukatumia, lakini kusema ule ukweli, ujauzito huu umekataa kutoka. Na kipindi hiko sasa ilibidi sasa niongope, sikumwambia kwamba mama alikukataa wewe kwa kuwa bodaboda, hapana. Nilimwambia sasa tuliama na chuo, mimi nilipelekwa kwenye branch nyingine, sababu sijui mambo ya chuo chuo kipindi hiko. Nikamwongopea, nikamwambia, nikaondoka. Sasa wakati unaondoka, unaondoka na ujauzito wako na simu. Mama kachukua laini kaivunja, umeona, kaweka laini nyingine, na mimi namba zako kipindi kile nilikuwa sijaziweka kichwani.
Umeona sasa Jose kilichotokea? Kwa mimi ule ujauzito nikawa nalea, lakini moyoni nikawa nakuwaza wewe. Jose akaniuliza, akaniambia, kwa hiyo mama yako hajakuuliza baba mtoto ni nani? Nikamwambia, sikumwambia kwa sababu mamangu alikuwa ni mkali na ametoa gharama nyingi za mimi kunisomesha. Nikaona hapa asije kukusababishia kesi. Wewe mwenyewe ni boda boda, unaungaunga maisha yako hayawezi kuwa mazuri. Kwa mimi nikaona ngoja tu nikomae, vyovyote itakavyokuwa iache tu iwe. Jose ananisikiliza kwa makini sana huku akinioji maswali. Nikamwambia kweli Jose. Jose akamtazama tena yule mtoto kwenye simu yangu, akasema haya, ngoja tuone kwanza. Akanambia, Agata, huyu mtoto anafanana kabisa kabisa na mwanangu wa kwanza, yani kabisa copyright. Umeona? Sasa mimi naomba kitu kimoja. Kama kweli ni damu yangu, mimi ngoja tukapime DNA. Tukishapima ikijulikana tutajua tunafanyaje. Basi mimi nikamwambia sawa. Basi pale Jose kutokana kashakuwa mfanyabiashara maarufu na ana pesa, akapiga simu kwa daktari wake, akapiga simu akanambia basi njooni kesho. Jose akanambia, Agata, kesho asubuhi njoo ofisini pale, alafu tutakwenda, njoo na huyo mtoto. Basi mimi kesho yake siku ile nikarudi nyumbani, akanirudisha mpaka karibu maeneo ya nyumbani, akaniacha nikarudi mpaka nyumbani. Sikumwambia mama kitu gani kinaendelea. Mimi nikamwandaa mwanangu, kesho yake nikatoka na mwanangu tukaenda mpaka kule. Kwenda kule Jose akatupokea vizuri mpaka hospitali. Daktari akatuhoji sana kabla ya kufanya vipimo. Baada ya hapo tukafanya vipimo. Nilipofanya vipimo, dokta akamwambia bosi, kipindi hiko tena Jose haitwi kwa jina lake, anaitwa bosi bwana, kwa sababu ni bosi mkubwa sasa. Akamwambia bosi, hii damu yetu. Nikamwambia sawa, na mimi mwenyewe nimekuja tu kuthibitisha, lakini kopi mwenyewe si unaiona. Akamwambia eh. Mara Jose akaanza kuongea na yule daktari, wakaanza kupeana stori za muda mrefu. Akamwambia bwana, huyu alikuwa mtu wangu kipindi yuko chuo na nini, akaanza kuhadisiana pale. Walipoanza kuhadisiana wakawa wanafurahi wenyewe, wakacheka. Baadaye Jose sasa akambeba yule mwanangu, akamwambia mimi ndo babako. Yule mtoto alifurahi sana. Anasema mimi nilikuwa sikujui, namuuliza mama, baba yuko wapi? Ananiambia kasafiri. Kwa hiyo ndo baba yangu. Basi mtoto akafurahi, nikamchukua Amosi, yani mwanangu yule, nikampeleka shopping yeye na mama yake, nikawapa masharti sasa. Jose sasa ndo anatupa masharti sasa. Natuambia okay, anyway, mimi nitakupangia nyumba nzima Agata, alafu baada ya kukupangia nyumba nzima nitakufungulia ofisi lakini ya kampuni yangu, lakini nitakufungulia, utakuwa mkurugenzi katika kampuni branch ya sehemu nyingine huko, kwa sababu mimi sasa hivi nimekwisha oa Agata, nimekwisha oa na watoto wawili na mke wangu. Kweli tumeaso mpaka tumefikia haya mafanikio, lakini kiukweli kwamba mimi nilikupenda sana na nilihitaji nikuoe wewe, lakini kwa bahati mbaya tukapotezana. Kwa hiyo ni mipango ya Mungu, lakini Mungu akakuwekea damu yangu na wewe ndio, na hii ndio damu yangu. Sasa sina namna ya kukutupa na siwezi kukuacha. Lazima tumsomeshe huyu mtoto asome vizuri, lakini pia tu nikuwekewe mazingira mazuri ya kazi na nikupangie nyumba. Mimi nitakuwa nakuja kwako kama nyumba ndogo, lakini siwezi kuoa kwa sababu kwa taratibu zetu sisi Wakristo ndoa moja tu, kwa hiyo hakuna ndoa mbili, lakini mimi nitakuweka wewe kama kinyumba, alafu tafanyaje? Takuwa nakuja kukuona na kumwangalia mwanangu na kusoma, lakini mbele mbele tutajua nitamtambulishaje mke wangu kuhusu masuala mazima ya hali hiyo. Basi mambo yakaenda hivyo, nikafanyiwa huo mpango wa nyumba na hiyo kampuni, nikaanza kuishi sasa. Sasa nikawa najiuliza maswali, mama nimwambie ama nisimwambie? Lakini kikubwa nilichorudi ni baada ya kurudi nyumbani nikamwambia mama, mama mimi nimepata kazi, Lakini pia nimepewa nyumba ya kukaa. Akamwambia sawa, nenda kakae, endelea kufanya kazi. Mimi hapa nitakapona nimeshindwa nitakuja kwako. Haya basi, nikaanza kazi sasa rasmi, na bosi wangu ni yule Jose aliyekuwa bodaboda wangu kipindi niko chuo, ambaye mama alimdhalau. Mimi Jose mwenyewe sikumwambia kwamba mama alidharau kazi yako, na ndio maana mimi nilishindwa kuwa kukabidhi tumbo hili. Kwa hiyo nilitumia tu ujanja wangu mwenyewe kumweka Jose sawa. Kusema kweli, ndugu mpenzi msikilizaji, Jose alikuwa na upendo sana na mwanae na mimi alikuwa anatupenda sana sana sana, na alionyesha hali zote za kunisaidia. Kwa kweli nilianza kuona ufunguo wa maisha yangu, nikaanza kupata kipato kizuri tu, na baada ya kufanya kazi kwa miaka kama miwili, Jose akaninunulia gari nzuri ya milioni 60, na nikawa sasa nafanya. Baadaye nikawa nafungua biashara zangu saruni na nini, huku naendelea kwenye kampuni yake akinilipa mshahara mzuri kabisa. Kwa kipindi hicho alikuwa ananipa milioni 15. Yaani si maana ya mshahara, maana yake alikuwa kama ananifavor mama watoto wake. Basi ndugu mpenzi msikilizaji, maisha yakaenda, maisha yangu yakawa makubwa kweli kweli. Tukaendelea na Jose huku mwanetu akisoma na akiendelea na masomo. Basi siku moja mwanangu akaenda kwa bibi yake Amosi. Sasa akaenda kwa bibi yake ambaye mama yangu. Alipofika pale wakawa wanaongeongea tu wenyewe mambo yao na bibi yake, wanataniana na nini. Baadaye bibi yake akamuuliza, Amosi, mbona umepata raba nzuri sana, mpata wapi? Akanambia hii kanunulia baba. Mama akajiuliza, baba yupi? Mamako hapo anakana na baba? Akaambia yeye baba yangu mzazi. Akaambia baba yako mzazi? We mtoto una wazimu kweli kweli wewe. Bibi yake sasa na Amosi anamchokoza Amosi, wewe mtoto una wazimu, baba yako unamjua, ushawahi kumuona? Akaambia ndiyo, yupo baba yangu, anakuja kila siku na tumefanana bibi, huyo baba sio masiala. Yule bibi akashtushwa kidogo, akasema ngoja kwanza, ngoja nitampigia simu mamako, anaambia huyo baba, mbona mimi simfahamu? Akanambia kweli, we mpigie, baba ananipenda, baba kanunua gari kampa mama na tunaishi kwenye nyumba nzuri, si ulikuja siku ile ulituona bibi? Akaambia ndio hivyo. Akaambia haya. Basi wakakaa pale mtu na bibi yake Amosi sasa na bibi yake kakakaa. Baadaye Amosi akaaga akarudi nyumbani. Kipindi hiko sasa Amosi ni mkubwa na miaka takriban kama 10 hivi. Basi baada ya Amosi kurudi, mama akanipigia simu sasa. Kunipigia simu akaniuliza, habari mwanangu? Nikamwambia nzuri. Agata mwanangu, kuna kitu nataka nikuulize. Nikamwambia sawa mama, niulize, hakuna shida. Nikamwambia naam. Alipokuja huku Amosi akanambia, nilimuuliza viatu vizuri kakununulia nani? Akanambia kaninunulia babake. Nataka nijue mwanangu, unaishi na mtu ama? Najua we mkubwa huwezi kukosa mtu, lakini hapo nyumbani unaishi na mtu? Na Amosi mbona anasema ni baba yake ambaye mzazi, kwa sababu wamefanana. Nataka nijue, mbona unanichanganya mwanangu? Au umepata mtu ambaye anamuita tu Amosi baba? Tujue ili ufunge ndoa mwanangu, nione ndoa yako kabla mimi sijaondoka duniani. Nikamwambia mama, ni makubwa kidogo nikianza kukupa story, lakini jua tu kwamba baba Amosi amepatikana. Mama akashtuka kidogo, akasema unasemaje? Baba Amosi amepatikana? Akamwambia he, huyo bodaboda? Akamwambia ndio. Akamwambia mwanangu, hivi kweli wewe una akili timamu eh? Hivi huyo bodaboda ndo ana uwezo kukununulia wewe gari? Maana Amosi mwanao akasema una gari sasa hivi, ingawa mimi sijaliona. Na nyumba nimekuja hapa nimeona nyumba hiyo ni nzuri kweli kweli. Sawa, unafanya kazi mwanangu, umepata kazi, nzuri. Kwa hiyo unamchukua huyo bodaboda ambaye alikupa huo ujauzito wa Amosi, umemtafuta ukae hapo umlee yeye, si ndio maana yake? Uone kwamba unapoteza gharama zako, kwa sababu kitendo cha kumchukua huyo bodaboda babake na Amosi mzazi ulivyosema ni bodaboda, maana yake hapo wewe ndo unamfanyia kila kitu, si ndio maana yake? Kusema kweli nilichoka nimjibu nini mama, kwa sababu bado anaonyesha kudharau kazi ya bodaboda na kumdharau yule mwanamume, lakini hajui kwamba mimi sasa hivi yule mwanamume ndo ameniwezesha kiasi hiki. Nikaona ngoja, hakuna sababu ya kumficha, ngoja tu mimi nimchane, alafu yeye sasa ataamua kama kudharau hilo au kufanyaje. Manake bado anaona kana kwamba huyu mwanamume mimi nakuwa namfanyaje, namlea. Kamwambia mama, sikiliza nakupa ukweli sasa. Akaniambia hena, mbio huo uongo wako. Nikamwambia mama, katika maisha bwana tusimdharau mtu, na katika swala kubwa kabisa ambalo tulilikosea mimi na wewe ni swala la kumdharau Joseph ambaye ni babake na Amosi. Maanake nilikwambia kipindi kile ujauzito ule wa boda boda, na ukanambia achana naye atakupotezea muda wako. Lakini kweli, lakini Mungu ameonyesha miujiza yake. Siku moja mimi wakati nachezea simu natafuta nafasi za kazi, nikaona tangazo katika kampuni. Nilivyoona tangazo nikaenda. Nilivyokwenda nikakuta mkurugenzi wa ile kampuni, yani bosi mkuu wa ile kampuni ni yule mwanamume ambaye alikuwa bodaboda ambaye alinipa ujauzito wa Amosi. Mama alishtuka, akaniambia unasemaje Agata? Yaani yule mwanamume bodaboda sasa amekuwa bosi. Mungu wangu. Mama alishtuka sana, akasema nimalizie huo mkasa. Nikamwambia baada ya kwenda kule na yeye akanitambua, tukakumbukana. Mwisho wa siku nikamweleza uhalisia, tukaenda tukapima DNA, yeye akataka kuthibitisha. Mwisho wa siku Amosi amempata baba yake halali kabisa. Lakini mbaya zaidi ameshaoa na ana watoto wawili. Kwa mimi ndio amenipangia hii nyumba uliokuja ulioiona hapa. Amenipangia na kazi amenipa yeye, ndio bosi, mimi nasimamia na ananilipa mshahara. Na gari ameninunulia yeye. Na mimi sikumwambia kwamba mama alikukataa wewe kuwa nani? Boda boda. Sasa leo hii unaniambia eti namlea yeye, yeye ndo ananiwezesha mimi na mimi nakuwezesha wewe, unakula mpaka unalipa kodi mamangu. Kwa hiyo mama yangu tumeumbuka kwa sababu tulimdharau bodaboda, lakini leo hii bodaboda yule tuliomdharau ndio mimi bosi wangu ambaye mimi nimesoma mpaka chuo, yeye bodaboda, na historia yake ni nzito ningekupa. Mama akaniuliza, ehe Agata, hizo mali kapataje huyo na wakati yeye alikuwa anaendesha bodaboda? Akanambia alinipa stori yake. Kipindi anaendesha bodaboda alikuwa na akili sana ya kumeki hela. Alikuwa akipata abiria kwa siku anaweka 20,000 akiba ama 30,000. Ikifika mwisho wa mwezi nafika 900,000, 800,000. Baada ya muda akapata jamaa mmoja hivi rafiki yake akampa wazo la biashara la kwenda kulima. Wakaenda kukodi mashamba ya mpunga wakalima. Walivyolima alivuna mipunga nafaka zile na kuuza jumla. Kwa hiyo akapata hela nyingi sana. Akaachana na bodaboda, akawa sasa amekuja kwenye biashara ya nafaka. Akafanya biashara ya nafaka miaka mingi, akawa sasa ananunua magari barabarani, hivyo ana makosta barabarani, ana malori barabarani, na sasa hivi ana mashamba ya mipunga eka kama 750. Ukiachana na hivyo, ana magari barabarani, ana viwanda ambavyo anatengeneza mafuta ya kula na nini, ana viwanda ambavyo vinatengeneza vitu tofauti Na sasa hivi anasafiri kwenda China, kuja hapa analeta mizigo aina tofauti ya biashara za simu, ana biashara ya nguo, yani ana mabiashara ukiachana na kampuni. Kwa hiyo mama yangu yule tulikuwa tunamdharau Wa bodaboda yake sasa amefanikiwa na mimi ndio ananistiri. Na mimi sikumwambia kama wewe ulimkataa kwa sababu yeye ni bodaboda, hapana. Sikumwambia hilo. Nilimwambia tu mama alinifokea kwa sababu nilipata ujauzito na ndo tukahama, na simu akachukua mama. Basi mama pale akashtushwa na akasema, mwanangu Agata, ngoja nikwambie kitu. Akaniambia, niambie mamangu. Kweli katika maisha kufanikiwa ama kutokufanikiwa, usimdharau mwingine. Kusoma ama kutokusoma, usimdharau asiyosoma. Maana yake ni nini mwanangu? Kwa sababu mimi katika fikra zangu nilivyotegemea wewe na kusomesha, kwa maana utapata kazi nzuri, wakati huyo bodaboda yeye atakuwa ni kapuku, hivyo hamwezi kuendana na hawezi kukusaidia chochote. Katika fikra zangu za kibinadamu nikahisi hilo litakuwa changamoto kwako. Kwa kuwa mimi ni mwanangu na ninakutakia heri, nikaona usije ukapotea kwa nia nzuri tu. Lakini kumbe niliacha nafasi ya Mungu, kwamba Mungu siku zote ndiyo mfanyaji wa mambo. Mungu siku zote ndiyo anafanya watu wafanikiwe. Mungu siku zote ndio anamtoa mtu hatua moja kumpeleka hatua nyingine. Haijalishi ni nani, yukoje, anafanya nini na wakati gani. Mwanangu Agata, nimejifunza kwa kiasi kikubwa kupitia Baba Amos. Sasa basi, mimi naomba tufanye kitu kimoja. Mimi nataka unikutanishe na Baba Amos ili nipate kuzungumza naye, lakini nimwambie uhalisia na anisamee katika moyo wangu. Mwanangu Agata, naomba umwambie hilo. Basi mimi nikamwambia mama, hapana mama, usifanye hivyo, kwa sababu akijua kama sisi tulimdharau kwa maana ya levo yake, lakini leo yeye anatoa msaada mkubwa kwa maisha yangu na mwanangu na mimi pia, na ukiwepo wewe, atajisikia vibaya na ataona kumbe sisi tumekuja kwake kwa ajili ya kipato tu. Lakini kusema ukweli mama, mimi binafsi kipindi niko chuo, niko na mahusiano naye, nilimpenda mwanamume huyo, ila wewe ndiye ulionikwamisha. Lakini ningekuwa niko naye mpaka sasa hivi na ujauzito ule tungemkabidhi, mimi nadhani mafanikio haya ningekuwa nimeanza naye yeye. Lakini kwa sisi dharau zetu na kutomthamini mtu, kujali, kuona sasa sisi tumesoma, tuna elimu, ama wewe unanisomesha mimi, unatumia elimu, unamdharau bodaboda. Sasa leo hii bodaboda ndio amekuwa mwajiri wangu mimi. Sasa tukisema tumhadithie, naye binadamu akikaa na watu watakaomshauri watamwambia huyo kaja kukupiga tu. Wakati huo zamani walikwisha kukudharau, sasa hivi wamekuja kukupiga. Kwa hiyo nikamwambia mama, hapana, hilo halifai. Akamwambia sasa tufanyaje mwanangu? Akamwambia hapana, mimi cha kufanya nadhani Jumapili hii atakuwepo hapa. Atakapokuja mimi nitakwambia wewe uje, na utakapokuja nitakutambulisha tu kama mkweo. Lakini swala la kusema tumhadisie kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mama yangu, tutakuja tudhalilike, kwa sababu lililotokea hili sio dogo, ni swala kubwa. Basi ndugu mpenzi msikilizaji, mimi nikaanza kumwambia mama yangu maneno hayo na mama yangu akanisikia. Siku hiyo ikapita, kesho yake nikamwandaa mwanangu Amosi akawa anaelekea shule kama kawaida, kwa sababu anafuata na school bus. Akawa anaelekea shule na mimi nikawa naendelea na shughuli zingine. Kusema kweli, Joseph alinipenda sana na mpaka sasa hivi sasa ananipenda sana, ila mkewe hajui chochote kinachoendelea. Huko anaendelea na mkewe na mimi anaendelea na maisha yangu. Basi ikapita wiki, ndugu mpenzi msikilizaji, ndipo ikafika hiyo Jumapili ambayo nilimpromise mama yangu aje nyumbani. Na kweli mama yangu alikuja mapema na Amosi alichelewa, nani Joseph alichelewa. Tulikuwa nyumbani pale mimi, mwanangu Amosi pamoja na bibi yake, lakini Joseph alichelewa kufika.
Baada ya saa 8 saa 9 hivi ndipo Joseph nikasikia gari nje, napiga honi, nikafungua geti, ndipo Joseph akaingia. Kuingia Joseph ndo kwa mara ya kwanza nakutana na mama yangu. Joseph alifurahi sana kumkuta mama yangu, alimkumbatia, walisalimiana na mama alifurahi sana. Baadaye nikamwambia huyu ni mama yangu mzazi. Ehe. Na Joseph ana upendo sana, akikuta mgeni tu anamkumbatia, anafurahi na nini. Baada ya kufanya vyote hivyo, kwa sababu alishamuona ni mtu mzima, akajua huyu ni mgeni mtu mzima, na mimi nilimpa dondoo kwamba mama atakuja, kwa hiyo alishajua mapema. Basi wakaongea na mama, walivyoongea na mama wakafurahi na maongezi yao yalikuwa ni mazuri. Wakaanza kuyaongea maongezi yale. Akamwambia, mwanangu, we mtu wa wapi? Joseph akamwambia mimi mtu wa sehemu fulani. Ehe, sawa, naona uko na mwanangu. Akamwambia sawa. Ehe, nataka unipe historia kuhusu Amosi mwanenu, imekuwaje? Ehe, Joseph pale ndo akaanza kumhadisia. Akamwambia, unajua mama, huyu binti bwana mwanao mimi nilikuwa nampenda sana kipindi hiko, mimi niko boda boda nje ya chuo kikuu kule, kwa nilikuwa nampeleka namrudisha. Kwa hiyo mimi sikujua kama alipata ujauzito, na baada ya hapo mimi tulipoteana. Kwa hiyo kila mtu alikwenda na maisha yake, na mimi sikujua kwamba kitu gani kilitokea. Na mimi nikajua tu labda masuala ya wasomi, kapelekwa nchi ya nje, anaenda kusoma, ndio hivyo, na yeye kuniaga kwa sababu ndo tulikuwa mwanzo mwanzo wa mahusiano. Kwa hiyo Mungu si Asumani. Baadaye mimi na nikapambana maisha yangu, nikafanikiwa, nikawa mkurugenzi, nikawa na kampuni zangu. Sasa siku moja wakati nipo naenda kufanyisha watu interview, ndipo nikakutana na huyu binti ameleta mambo yake, lakini jina lile nilikuwa nalifahamu. Nikasema na sura pia inakuja. Nikasema huyu binti kuna sehemu nilimuona. Nikafikiria, nikasema fulani huyu. Basi na yeye nilivyomuuliza akaniambia, na baadaye tukakumbushana baadhi ya sehemu, basi nikathibitisha. Lakini baadaye sasa, baada ya kuzungumza naye kwa urefu, ndio akaniambia, bwana wewe ulikuwa na ujauzito wangu. Mimi nikashtuka kidogo, kwa sababu alinionyesha picha. Ni picha kwa kweli mama ni copyright kama mwanangu wa kwanza kwa mke wangu kule. Kwa hiyo nikasema hii inaweza ikawa ni kweli. Baadaye nilivyochunguza na nilivyoenda kupima DNA nikagundua kwamba ni mwanangu, na siwezi kukataa damu yangu of course, kwa sababu ni damu yangu, na nikapambana nayo, ndio nikaona sasa. Lakini mimi shaoa tayari mama, na huyu binti nikampangia hapa, ingawa mke wangu hajui, lakini mimi nitamhudumia kila kitu na kazi na kila kitu, na wewe pia ningependa uje kukaa hapa kwa sababu umeshakuwa mtu mzima na maisha yalivyo haya, na kama alivyoniambia baba ameshafariki, kwa hiyo uko mwenyewe, ni bora uwe unakuja ukae hapa ili tuweze kukuhudumia kwa ukaribu zaidi. Basi Joseph huyo ndugu mpenzi msikilizaji, ndo anaongea na mama yangu sasa, anamwambia maneno mazuri kweli kweli. Mimi nikafurahi sana na mama akafurahi sana. Baadaye tukatenga chakula, tumekula kwa pamoja, tumekunywa kwa pamoja juice na nini na nini. Baadaye Joseph akaaga anaondoka kama ilivyo kawaida yake. Mimi nikabaki na mama sasa, tunaangaliana sura. Ndugu yangu, sura imeumbwa na haya. Mama anasema ehe, yametukuta, Mungu ametuumbua, tulivyomdharau bodaboda leo ndo bosi wetu. Tukasema ni kweli, katika maisha hatupaswi kumdharau mtu kwa sababu ya udhaifu wake, udogo wake, kile ambacho hana. Hatupaswi kuwa hivyo. Tunapaswa kumheshimu kila mmoja wetu na kila tunayemuona, kwa sababu mwenye kuwainua watu ni Mungu na mwenye kuwashusha watu ni Mungu. Kwa hiyo tunatakiwa tumheshimu kila mtu. Ndugu mpenzi msikilizaji, kama nilivyojitambulisha mwanzo, mimi naitwa Agata na hii ni stori ya kweli, ni simulizi ya kweli kabisa ambayo imenikuta mimi mwenyewe binafsi, na haya ndiyo maisha yangu kwa sasa.
Nina maisha mazuri, naishi vizuri, lakini alioniwezesha ni yule ambaye mimi nilikwisha mdharau hapo awali. Kwa ndugu mpenzi msikilizaji, mimi niseme tu asante sana kwa kusikiliza simulizi hii, lakini pia ujifunze. Ndugu mpenzi msikilizaji, mwana simulizi wako wa leo ni Mr. Mengi. Nikisimulia, nikinukuu maneno ambayo alikuwa akiyazungumza Agata kunisimulia mimi na kunielezea undani wa maisha yake na kipi kilimtokea na kwa sasa yukoje. Huyu ni dada ambaye yupo, ambaye tunaweza kujifunza kutoka kwake, na aliponiambia simulizi hii akanielezea kwa undani zaidi, ila hakupenda sauti yake isikike, hivyo aliongea kwa maneno na kuniandikia historia yake yote, na mimi nikainukuu kwenu ili mupate kujua kitu gani kilichomtokea na nini tujifunze kutokana na simulizi hii. Kwa kweli katika maisha kuna mambo mengi, ndugu mpenzi msikilizaji, mambo mazito yapo mengi, na mambo hayo tunapaswa kuyaheshimu kweli kweli, kwa sababu tusimdharau mtu kutokana na ulemavu wake, tusimdharau mtu kutokana na umaskini wake, tusimdharau mtu kutokana na alivyo muonekano wake. Tumheshimu kila mtu, kwa sababu mwenye kuheshimisha watu ni Mungu na mwenye kufanya thamani ya watu ni Mungu. Kwa hiyo sisi hatuna mamlaka ya kumdharau mtu yeyote yule. Tunapaswa kumheshimu kila mmoja. Na hata wazazi, anapokuja mtu ambaye mwanao amempenda, na usitazame hali yake kwa 100%, kwa sababu pendo lao ndio litafanya mafanikio yao. Lakini ukisema kwamba hana kitu huyu na mtu ana upendo wa kweli, basi utakuwa umepoteza nuru, kwa sababu mwanao hatakosa mapenzi ya kweli. Lakini pia Mungu pengine anataka kutengeneza historia ya maisha yao kupitia hali zao. Kwa hiyo usimdharau mtu yoyote na mheshimu kila mmoja. Ndugu mpenzi msikilizaji wa channel hii ya Mengi Simulizi, na kuomba ukliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe kama bado hujajisajili katika channel hii, ili mara tu unapotuma video zangu uweze kuzipata. Lakini kama tayari umekwisha jisajili, na kuomba udondoshe comment yako juu ya simulizi hii. Maoni yako ni mazuri sana. Comment yako, unaonaje jambo hili lilomkuta Agata? Na je, kama wewe ndo ungekuwa Joseph ama wewe ndo ungekuwa Agata, ungelifanyaje hili? Je, alivyolifanya Agata amelifanya vizuri ama amelifanya tofauti? Ndugu mpenzi msikilizaji, nadhani utakuwa umenielewa nini nahitaji. Asante sana kwa kuniunga mkono, asante sana kwa kusikiliza simulizi katika chaneli yangu. Karibu, Mungu akubariki.